Well, issue ya Lady Jaydee na Ray C pamoja na Chidi Benz inazidi kuwa kubwa zaidi. Jana nilikuwekea story baada ya Lady Jaydee kuandika ujumbe huu akisema, nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you. So wengi walisema kwamba Jaydee amemjibu Chidi Benz ambaye apparently amefanya interview kadhaa kadhaa, miongoni mwao ni kama alimlaumu Jaydee hakumpa kitu fulani ama hakumsaidia kitu. Lakini pia Chidi katika interview nyingine alimshauri Jaydee aimbe gospel. Sasa ujumbe huu hapa, Ray C naye akahisi kama anasemwa yeye, akawa amejibu, pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa mama, I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. So wengi wakawa wamehisi kwamba Ray C amempiga dongo Jaydee kuhusiana na issue ya yeye mpaka leo kutokuwa na mtoto. Jaydee amerejea tena na jibu lake, ame clap back kupitia Twitter hiyo hiyo akiandika, najiepusha kujibu wagonjwa, lolote likitokea nitalaumiwa nimeua watu kwa depression. Naona na mabwana zao wameingilia kunichangia. Jamani, mimi nilimshukuru Mungu wangu ila sikujua hairuhusiwi hadharani. Basi next time nitamshukuru kisirisiri. Hashtag hakuna. Watu walio comment hapa ni pamoja na Maria Sarungi ambaye amesema, hamna sister, we shukuru tu. Mungu hataki shukurani za kisirisiri, hizo tunafanya kila asubuhi, ila kuna wakati inabidi usimame kama shahidi. Mtu akimind it's their problem not yours. Songa. Lady Jaydee akaandika, si ndio wamehamaki, utasema nimewaibia dhahabu. Mwingine anasema, wakati mwingine shukurani ni kama bomu, unashukuru wewe ghafla nalipuka jirani yako, boom, unabaki kuwaza imekuwaje, mbona hata sikumfikiria ila ndo imetokea. Jaydee akajibu hapa, lazima jirani atakuwa mwanga. Chini hapa tena akaja kusema, wapo waliotibiwa uraibu wakapona, walikuja hadharani kumshukuru Mungu. Jide akishukuru hadharani ndio inageuka nongwa, hebu wakuache, tunakupenda sana. Jaydee akaandika, na kwanza hizo nauli nilishatoa sana wakati wanakuja kunililia. Sasa hapo nadhani amemjibu Chidi. Na bado walinitukana nikawasamehe. Wengine nilishawasindikiza hadi makanisani kuombewa kwa imani wanazoziamini kwa vielelezo vya picha, ila wamesahau yote hayo. Kweli chizi huwa haponi. Hashtag hakuna. Huku chini pia watu wanasema binadamu kazi sana, yani mtu unamshukuru Mungu hujamtaja mtu yoyote, maombi yako badala ya kujibiwa na Mungu yanajibiwa na watu. Jaydee akasema hadi nikajiuliza, au hawa ndio miungu nini? Hata tukiwa nyumba za ibada huwa hatutoe sauti, umekosea kutoa sauti. Akamjibu, hayo makelele wanaopiga huko kanisani huwa ni sirisiri, labda kanisani kwenu. Mwingine anamwambia, wewe Jide ni mashuhuri Tanzania, unapaswa kuzingatia hilo katika kila jambo unalokusudia kuleta hadharani. Raia huchukulia watu kama wewe tofauti na watu wa kawaida, na hilo sio kosa lao. Ningesema mimi maneno yale hakuna mtu angehamaki na kushughulika na mimi. Jaydee akamjibu, siwezi kuacha kuishi maisha yangu au kuongea hisia zangu kisa umaarufu, msinifanye mtumwa jamani. Huyu anamwambia, dada mkubwa, inaelekea kisheria hauruhusiwi kushukuru, ase unatakiwa ukae kimya. Akajibu, nimejifunza jambo jipya leo. Idris vile vile kasema, mama yangu una mdomo unatuponza familia nzima. Akamjibu, sasa mdomo tulipewa nini ili tusiongee? Haya, huyu hapa akasema, dada, kwa nini kusitokee wimbo Lady Jaydee X Ray C? Namshukuru Mungu, humo ndani muimbe hadi basi, yani mashabiki tutabarikiwa sana. Jaydee hapa akamjibu, she's bitter, huwa hanipendi toka zamani, sema namhurumia tu, kapata pa kutolea nyongo yake. Sasa hapa Jaydee kamjibu vizuri kabisa. Ray C anasema kwamba hampendi tangu zamani na kwamba anamhurumia tu na amepata sehemu ya kutolea nyongo yake. Kwa hiyo tayari hapo ni wazi is Lady Jaydee against Ray C. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.